Kwa hiyo kuna wakati ukianza kufuatilia mambo yaliyotokea kuanzia tarehe 29 Oktoba 2025 mpaka leo, usipochanganyikiwa utakuwa una neema ya Mungu. Yaani ukiwa unafuatilia haya mambo, kwa sababu kila siku kuna taarifa mpya. Alisema nguvu iliyotumika na vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti jaribio la mapinduzi ilikuwa ni nguvu stahiki. Tume inatuambia kwamba polisi hawahusiki. Yaani una nchi ambao kuna jaribio la mapinduzi linataka kufanyika, jaribio linadhibitiwa, mapinduzi yanashindwa, afu unaambiwa vyombo vya dola hata havihusiki. Sasa aliyedhibiti yale mapinduzi ni nani? Yaani hii haihitaji hata kuwa na degree, kwa sababu tume ilipokuwa inatoa hiyo hotuba ilikuwa inajua kabisa inatoa hiyo hotuba na inasikilizwa na watu wenye akili timamu, sio vichaa. Hiyo hotuba hii kwamba vurugu zimetokea na hatuwezi kuziacha vurugu ziendelee, kwa sababu zimepangwa kufanywa hizo vurugu na wahuni kama wenyewe wanavyodai, wahuni tu fulani hivi. Vurugu zinadhibitiwa, wanaoweza kudhibiti vurugu ni majeshi yetu sisi, na watu waliokuwa wanafanya hizo vurugu hawezi wakawa walikuja mikono mitupu. Tuamini hivyo, maana tumeambiwa walikuja na mawe na marungu na mikuki na mishale na silaha za moto. Hawa walidhibitiwa na nguvu ilikuwa ni stahiki, na mwisho wa siku vikatokea vifo. Unawezaje ukasema jeshi la polisi au vyombo vingine vya dola katika eneo hili tu kwamba havihusiki, licha ya kwamba nguvu iliyotumika ni kubwa au ni ndogo, hilo ni jambo lingine, lakini unawezaje kuviondoa kabisa wakati rais anavipa sifa na sisi wananchi tunatakiwa tutoe kongole, kwa sababu vinginevyo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Ripoti inasema vile vyombo bana vilikuwa havihusiki. Tuliambiwa vijana kutoka nje ya nchi, lakini Kisutu pale hakuna kijana hata mmoja raia kutoka nje pale Kisutu, kwenye ile hati ya mashtaka ambayo tuliiona pale, hakuna kijana kutoka nje ya nchi hata huyu mmoja. Tathmini ya tume ni kuwa jumla ya vifo vilivyotokana na ghasia za uchaguzi mkuu ni 518, ambapo wanaume ni 490 sawa na asilimia 94.6 na wanawake ni 28 sawa na asilimia 5.4. Vingi kati ya vifo hivyo vilikuwa sio vya kawaida, unnatural. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na vifo vingi zaidi, ukiwa na vifo, na naomba watu wenye calculator hapa, watu wenye mashine ya kujumlisha wajumlishe hizi takwimu sasa. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na vifo vingi zaidi ukiwa na vifo 182, jumlisha hapo 182, ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza vifo 90, Mbeya vifo 80 na mkoa wa Arusha vifo 53. Ukijumlisha hizi namba hii 518. Kwa hiyo hata hii namba yenyewe ni ya uongo. Namba ni ya uongo. Yaani 182 jumlisha 90 jumlisha 80 jumlisha 53. Jibu haliwezi kuwa 518.